Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu hata kwa ajili ya sana majira haya ambao ametupa tena kibali cha kuwa hemani mwake. Haleluya, wateule wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa ulinzi anaoachilia juu yangu na hata juu ya familia yangu. Ninamshukuru Mungu kwa kibali kingine alichonipa tena cha kuweza kusimama mahali hapa. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Haleluya, wateule wa Mungu. Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa nyie ambaye Mungu amewapa kibali cha kuweza kufika hemani mwa Bwana siku ya leo. Hebu tumshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya mtumishi wake Gidion, hata kwa jinsi Mungu anavyomtumia kwa namna ya ajabu na kwa jinsi ya ajabu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya mama mtumishi pamoja na familia yake. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Pia namshukuru Mungu hata kwa wale Mungu ambao amewapa kibali cha kuendelea kufuatilia katika kipindi chetu cha media cha online cha Gidion Online TV. Haleluya, wateule wa Mungu. Tunawakaribisha sana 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 katika madhabahu ya Mlima Moria. Basi bila kupoteza wakati, hebu tusimame, tuinamishe vichwa vyetu tukamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu, mfalme wa amani, Mungu mwenye rehema, nguvu za na mamlaka, nalinua jina lako na kulibariki nikisema ni asante hata kwa ajili ya sana majira haya Bwana, ambao umetupa tena kibali cha kula na kunywa mezani pako Bwana. Tazama watoto wako wako mahali hapa Bwana, wa kike na wa kiume, wamenyamaza kimya Mungu mfalme wa amani, wakisikiliza ujumbe ambao umeenda kuwaletea sana majira haya Bwana. Tunaalika Roho yako Mtakatifu atamalaki mahali hapa, atamalaki juu ya kila mmoja waliofika mahali hapa Bwana, ili kwa kupitia ujumbe huu Mungu mfalme wa amani ukapate kwenda kuwafungua mioyo yao na kuwaganga na kugeuka Mungu na kukufuata wewe Bwana. Tunaalika Roho yako Mtakatifu atamalaki kila juu ya kila mmoja aliyofika mahali hapa. Zaidi Mungu mfalme wa amani, tunaenda kinyume na yule adui shetani, tukiharibu kila mipango, kila ratiba mbaya zilizoratibishwa kinyume na wewe Bwana kwa ajili ya ibada hii Jehova Ire. Tunaziharibu na kuziteketeza kwa damu na moto wa Roho Mtakatifu. Tazama Baba, nami mtumwa wako sina chochote cha kusema na watoto wako hawa Bwana. Najiweka wakfu mikononi mwako Bwana, unitumie kwa kadri uwezavyo Mungu mfalme wa amani. Mimi nipungue sana, wewe ongezeke Mungu mfalme wa amani. Roho Mtakatifu tamalaki mahali hapa Bwana, tamalaki juu ya kila mmoja, tukaanze pamoja nawe na tukahitimishe pamoja nawe. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi. Haleluya, wateule wa Mungu. Basi hebu tushike dayari zetu na kalamu zetu. Basi kichwa cha habari cha neno letu siku ya leo inasema kwamba iko mipango inayofanyika kwa siri kuharibu maisha yako. Haleluya, wateule wa Mungu. Iko mipango inayofanyika kwa siri kuharibu maisha yako. Yamkini ni ndoa, yamkini ni biashara, yamkini ni elimu, yamkini ni utumishi ulioko nao mtu wa Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Iko mipango inayopangwa kwa siri bila wewe kujua kwa ajili ya maisha yako, kuwarudisha watoto wako nyuma, kukusababisha wewe ufukuzwe kazi. Lakini ukisimama kwa uaminifu kwa Yesu, yote yanawezekana, wateule wa Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Basi tukafungue katika kitabu chetu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 23 mstari wa 12 hadi wa 16, nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula hawatakunywa hata wamue Paulo. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo. Mstari wa 15. Basi sasa nyinyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia. Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Haleluya, wateule wa Mungu.
Haleluya kanisa. Hapa tunawaona Wayahudi wanafanya mpango kwa ajili ya kumuua Paulo. Kama nilivyotanguliza hapo awali, wako wanaofanya mipango kwa ajili ya kukuua wewe. Haleluya wateule wa Mungu. Wako wanaofanya mipango kwa ajili ya kuua watoto wako. Wako wanaofanya mipango kwa ajili ya kuua karama yako ulionayo. Wako wanaofanya mipango kwa ajili ya kuua biashara yako au kuua ndoa yako. Haleluya wateule wa Mungu. Hii ni mipango ambayo imefanywa na Wayahudi. Haleluya wateule wa Mungu. Iko mipango inayofanywa kwa siri kwa ajili ya maisha yako. Yamkini na wachawi, yamkini na waganga, yamkini na waliokufa au walio hai, yamkini hata na ndugu zako, yamkini na mume wako au na mke wako. Haleluya wateule wa Mungu. Huwezi kufungua moyo wa mtu ukajua ndani yake anapanga nini. Iko mipango inayopangwa kwa siri ili kudhoofisha maisha yako, lakini ukisimama kwa uaminifu kwa Yesu, mtu wa Mungu, hakuna atakayeweza kushindana na Mungu. Hakuna atakayeweza kuangusha katika biashara yako. Anakuambia kuliko pambauka, Wayahudi wakafanya patano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hadi wamuue Paulo. Haleluya wateule wa Mungu. Wako waliosimama wakatoa sadaka za damu, wengine wakatoa sadaka za maziwa, wengine wakatoa sadaka za pesa kwa ajili ya maisha yako. Haleluya wateule wa Mungu. Wako waliofunga wakaapa ya kwamba mwaka huu hutaumaliza mwaka huu hadi wahakikishe wamekuua. Haleluya wateule wa Mungu. Wako waliofunga na kuomba wakasema ya kwamba watoto wa mama huyu, watoto wa baba huyu hawatafanikiwa au hawataenda shule au hawatasoma, hata wakisoma hawatapata kazi. Haleluya wateule wa Mungu. Lakini ukisimama kwa uaminifu kwa Yesu, yote yanawezekana, mtu wa Mungu. Usitishiwe na viapo walivyo hapa, usitishiwe na maneno walio hapa, usitishiwe na sadaka walizozitoa. Haleluya kanisa. Kinachotakiwa wewe ni kusimama kwa uaminifu kwa Yesu na kumwambia Yesu, tazama niko mahali hapa, haijalishi wameapa nini, haijalishi wamefanya nini, mimi nakutazama tu wewe Yesu. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Anakwambia wako walio hapa hata kwa ajili ya karama ulioko nayo. Yamkini wewe ni mtumishi, yamkini wewe ni mchungaji, yamkini wewe ni mfanyakazi, yamkini wewe ni mfanyabiashara. Wakaapa wakasema ya kwamba huyu hatamtumikia Mungu, ni lazima awe mchawi au mganga. Haleluya kanisa. Viko viapo vya aina nyingi vinavyoapwa, yamkini na waliokufa au walio hai, yamkini na waganga, ya kwamba mtu huyu anajifanya ya kwamba amesomesha sana, lakini hata kula cha watoto. Ni lazima tuhakikishe watoto wake hawatafanikiwa. Lakini ukisimama kwa uaminifu kwa Yesu, mtu wa Mungu, yote yanawezekana. Mstari wa 13 unasema ya kwamba hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Haleluya wateule wa Mungu. Walio hapa kwa ajili yako ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Lakini malaika walioko upande wako, wanaokuzingira, wanaopanda na kushuka kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya nyumba yako, ni wengi kuliko ni hao waliofunga na kuapa kwa ajili yako. Haleluya wateule wa Mungu. Malaika walioko upande wako, wanaofanya ulinzi kwa ajili yako ni wengi mno kulikoni hao waliofunga wakaapa wakasema mtu huyu hataishi mwaka huu, mtu huyu hatafika mwezi wa 6, mtu huyu hatafika mwezi wa 7, lazima tuhakikishe amekufa. Haleluya wateule wa Mungu. Kwa hiyo mtu ulioko mahali hapa usiogope. Wako malaika wanaopanda na kushuka kwa ajili yako wewe ambao umemkimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe wateule wa Mungu. Wako malaika wanaopanda na kushuka kwa ajili ya watoto wako walioko mashuleni, kwa sababu yako wewe tu ambaye umeamua kuacha vyote ukakimbilia kwa Yesu. Haleluya wateule wa Mungu. Wako malaika wanaopanda na kushuka kwa ajili ya biashara yako ili usiaibike. Bwana Yesu asifiwe wateule wa Mungu. Wako malaika wanaopanda na kushuka kwa ajili ya kuizingira nyumba yako. Haijalishi wametoa sadaka ngapi, mtu wa Mungu, ni wewe tu kuchuchumilia kwa Yesu na kumwambia Yesu, tazama niko mahali hapa. Haleluya wateule wa Mungu, hata kaa kuache. Mstari wa 14 anasema ya kwamba nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo. Bwana Yesu asifiwe wateule wa Mungu. Wamejifunga kwa viapo wasionje kitu Hata mpaka wakuue wewe, mpaka waue watoto wako, mpaka waue biashara yako. Haleluya, wateule wa Mungu. Je, sisi tunafunga na kuomba? Tunafunga na kuomba kwa ajili ya Mungu? Tunafunga na kuomba kwa ajili ya watoto wako? Unafunga na kuomba kwa ajili ya ndoa yako? Unafunga na kuomba kwa ajili ya biashara yako? Haleluya, wateule wa Mungu. Hawa wamesema kwamba wamefunga na kuomba hadi wamuue Paulo. Haleluya, wateule wa Mungu. Wako wanaenda kwa wazee, wako wanaenda kwa wakuu wa ukoo, wako wanaomwaga pombe kwenye masale, wako wanaomwaga pombe kwenye makaburi, kwenye miti mikubwa, kwenye mapango, wakisema jamani, tunaomba mtu huyu asivuke mwezi huu wa sita, asivuke mwezi huu wa saba. Haleluya, wateule wa Mungu. Wako wanaotoa sadaka zinazouma, wanatoa sadaka za damu, wanatoa sadaka za damu za ng'ombe. Mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, je, unamtolea Mungu sadaka ya kuuma pale anapokuvusha katika jambo lako ambalo unamwomba Mungu? Haleluya, wateule wa Mungu. Watu hao wanatoa sadaka za damu, wanatoa sadaka za ng'ombe kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya karama ulionayo. Yamkini wanatoa sadaka za maombi. Haleluya, wateule wa Mungu. Je, wewe unamtolea Mungu sadaka kwa ajili ya karama ulionayo? Unamtolea Mungu sadaka kwa ajili ya watoto wako? Haleluya, wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Tunatakiwa tujifunze kumtolea Mungu, kwa sababu hawa wanatoa sadaka kwa ajili ya maisha yetu. Mtu wa Mungu, haijalishi ni mtu wako wa karibu, anatoa sadaka kwa ajili yako. Kinachotakiwa wewe ni kumwambia Mungu, tazama na mimi nimekuja mbele zako kwa sadaka. Nimesema mwaka huu lazima niuvuke. Haleluya, wateule wa Mungu. Ukienda mbele za Mungu na sadaka ukamwambia Mungu, wao wameapa kwamba mwaka huu sitavuka, wao wameapa ya kwamba sitakuwa mtumishi, wao wameapa ya kwamba sitakutumikia, lakini Mungu, mimi nakuja mbele zako na sadaka. Ninaamini mwaka huu nitavuka, ninaamini watoto wangu watafaulu tena kwa kishindo. Haleluya, wateule wa Mungu. Na malaika mbinguni wanafurahi. Haleluya, wateule wa Mungu. Hebu tumshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi, wale ambao tuna dhamiri ya kwamba tukitoa sadaka Mungu atatenda na zaidi ya kutenda. Haleluya, wateule wa Mungu. Mstari wa 15 anasema ya kwamba basi sasa nyinyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia. Haleluya, wateule wa Mungu. Unatembea na mtu anajifanya kwamba yeye ni rafiki yako sana. Haleluya, wateule wa Mungu. Kumbe ana sababu mbaya na wewe. Kumbe ana kusudi baya juu ya maisha yako. Kumbe ana kusudi baya juu ya watoto wako, lakini ni rafiki yako kipenzi. Na ndio maana tunaambiwa ya kwamba tusimwamini mtu yoyote. Haleluya, wateule wa Mungu. Usimwamini hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mtoto wako, ni mke wako, ni mume wako. Usimwamini, mwamini Yesu Kristo peke yake. Hujui anachokiwaza ndani ya moyo wako. Haleluya, wateule wa Mungu. Unashikana mkono, mnaambiana mnapendana sana, lakini upande mwingine anasema mke huyu nitamtoa kafara kwa ajili ya kupata pesa, mtoto huyu nitamtoa kafara kwa ajili ya kupata pesa. Haleluya, wateule wa Mungu. Lakini tukiangalia upande mwingine, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, mtu wa Mungu, hata kunyima fedha. Haleluya, wateule wa Mungu, hata kunyima fedha. Lakini tamaa zetu ndo zinazofanya tufanyeje? Tuende upande mwingine tukiamini ya kwamba Mungu hawezi. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana, mtu wa Mungu. Hata wakujaribu kukuua, hata wajaribu kufunga na kuomba kwa viapo vya aina gani, ukimtumainia Mungu kwa uaminifu, hata kubali shetani akapata kibali juu yako au juu ya watoto wako au juu ya maisha yako. Ni lazima atamwaibisha tu. Haleluya, wateule wa Mungu. Hata kubali ukafa kabla ya wakati wa Bwana umefika ndo ukafa. Hata kubali wala hata ruhusu mauti kwako. Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu. Mstari wa 16 anasema ya kwamba mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari. Haleluya, wateule wa Mungu. Kila jambo linalofanywa kwa siri Kila patano linalofanywa kwa siri, kila shauri linalofanyika kwa siri juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya njia zako, yuko malaika anayetoa taarifa. Haleluya, wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu. Hapa tunaona ni mtoto wake na ndugu yake Paulo ambaye alienda akasema kwamba kuna mpango unaopangwa kwa siri. Ni nini? Ni malaika wale walituma aende pale. Kwa hiyo na ukisimama kwa uaminifu mbele za Mungu, mtu wa Mungu, wako malaika watakao kupa habari kwamba mtu huyu sio sahihi kwenye maisha yako, rafiki huyu sio sahihi, achana naye, njia huyu unayoenda sio sahihi, utapata ajali, njia unayoenda sio sahihi, utakufa. Haleluya, wateule wa Mungu. Ni nini? Ni wale malaika wanaopanda na kushuka kwa ajili yako, ambaye umeamua kuacha vyote ukaamua kumtafuta Kristo. Haleluya, wateule wa Mungu. Hebu tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi, maana Mungu wetu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Mungu. Mimi naamini ukimtumikia Mungu kwa uaminifu hawezi kukuacha, wala hata acha uaibike, wala hata acha mauti itajwe kwako, wala hata acha magonjwa yatajwe kwako. Haleluya, wateule wa Mungu. Ni wewe tu kusimama kwa uaminifu na kumwambia Mungu, tazama niko mahali hapa. Wao wakitoa sadaka na wewe toa sadaka. Usiwe mchoyo wa kumtolea Mungu sadaka, mtu wa Mungu. Sadaka inasema mbele ya Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Sadaka inasema mbele ya maisha yako. Sadaka itasema mbele ya watoto wako. Haijalishi ni kwenye changamoto aina gani. Hebu mtolee tu Mungu sadaka. Mwambie Mungu, tazama niko mahali hapa. Naitoa sadaka hii Bwana, ninapita changamoto 1 2 3, naye Mungu atajibu maombi yako. Haleluya, wateule wa Mungu. Kama walivyofanya patano kwa Paulo hawakuweza, na wewe watafanya patano kwako, lakini hawataweza. Haleluya kanisa. Na kila mipango watakayopanga kwa ajili yako mtu wa Mungu itakuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe, wateule wa Mungu. Kila mipango unayopanga kwa ajili ya mteule wa Mungu ambaye ameamua kuacha vyote akaamua kumtumikia Mungu itakuwa ni kazi bure. Haleluya, wateule wa Mungu. Hebu tukafungue katika kitabu cha Isaya, Isaya 8 mstari ule wa 10. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno nalo halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Haleluya kanisa. Hebu tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi. Mtu wa Mungu uliofika mahali hapa, amini Mungu yuko pamoja na wewe. Kila lolote watakalolifanya halitafanikiwa. Kila shauri watakalofanya juu yako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, halitafanikiwa. Haleluya, wateule wa Mungu. Yamkini yako mashauri mengi sana walishafanya, lakini wanaona mbona huyu mtu tumeshamtega kwa ajali lakini hafi ajali? Mbona huyu mtu tumemtumia magonjwa mengi lakini hafi kwa magonjwa? Ni kwa nini? Mungu yuko pamoja nawe. Mungu amesimama upande wako wa kuume, mtu wa Mungu. Mungu yuko upande wako wa kuume, amekushika kwa mkono wako wa kuume. Haleluya, wateule wa Mungu. Ameshika kwa mkono wake wa kuume, anakuambia mwanangu, niko mahali hapa, hutakufa bali utaishi. Haleluya, wateule wa Mungu. Kila shauri litakalofanyika juu ya maisha yako halitafanikiwa. Haleluya, wateule wa Mungu. Yako maneno mengi sana walioyanena, anasema semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Haleluya, wateule wa Mungu. Yamkini wametambika, yamkini wamechinja mbuzi, yamkini wameenda kwa waganga. Yako maneno mengi walionena, wakasema ya kwamba mtu huyu hataishi, mtu huyu atakufa, lakini maneno yao yote walioyanena yatafutwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu. Ukiamini ya kwamba ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, mashauri yao hayatasimama, maneno yao yatafutwa. Haleluya, wateule wa Mungu. Haijalishi mganga amekufuata live live akakwambia hutaishi mwaka huu, hutavuka mwaka huu, ikifika mwezi wa 7 au mwezi wa 8 utakufa. Haijalishi ni mume wako amekwambia mke wangu hutakufa, yani mwaka huu hutavuka. Maana sasa hivi wanakujia live live wanakueleza. Lakini ukiwa umesimama kwa uaminifu kwa Yesu, mwambie kama Mungu aishivyo, mimi si nitakufa bali nitaishi nielezee matendo makuu ya Mungu. Haleluya, wateule wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kutuacha hata siku moja. Kwa hiyo sana majira haya, mtu wa Mungu, Simama kwa uaminifu juu ya mashauri walioyafanya, juu ya mipango waliopanga. Pangua hayo mashauri, futa hayo mashtaka, futa hayo maneno, yasisimame juu ya watoto wako wala juu ya familia yako. Haleluya, wateule wa Mungu. Embu kwa dakika moja, mtu wa Mungu, kwa dakika moja tu, embu tusimame. Tusimame tumwambie Mungu kitu. Simama mtu wa Mungu kwa ujasiri, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, mashauri waliopanga kwa ajili yangu, maneno walionena kwa ajili yangu hayatasimama, wala mashauri walioshauriana kwa ajili yangu hayatasimama. Haleluya, wateule wa Mungu. Nyoosha mikono yako juu, mtu wa Mungu uliofika mahali hapa. Nyoosha mikono yako kwa imani juu, mweleze Mungu kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti alo hai, Mungu mwenye rehema, nguvu, weza na mamlaka. Tazama Baba, watoto wako wa kiume na wa kike wamesimama mahali hapa Bwana. Yako mashauri yaliyoshauriana juu ya familia yao, yamkini ni na wakuu wa ukoo, yamkini na waliokufa, yamkini na waganga, yamkini na wachawi, yamkini na Freemason Bwana. Tazama Mungu, hayo mashauri tunaenda kuyatengua sana majira haya Bwana. Hayatasimama mbele yetu, hayatasimama mbele ya wateule wa Mungu waliofika mahali hapa, hayatasimama juu ya watoto wao, hayatasimama hata juu ya ndoa. Baba, tazama yako maneno yaliyonenwa Mungu mfalme wa amani, wakasema ya kwamba mtu huyo atakufa kwa ajali, wakasema ya kwamba oh, hata watoto wakisoma hawatafanikiwa, oh, hata watoto wakisoma hawatafaulu, wakasema ya kwamba watoto wao hawataolewa. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, tunaenda kinyume na yule adui shetani, tunaenda kinyume na kila mamlaka iliyosimama kinyume na wewe Bwana. Tunafuta hayo maneno, haijalishi yameandikwa kwenye ardhi, haijalishi yameandikwa kwenye anga, haijalishi yameandikwa kwenye bahari Baba, haijalishi yameandikwa kwenye masali, kwenye makaburi, kwenye miti mikubwa, kwenye mapango. Tunapita na damu ya Yesu, tunafuta hayo maneno, tunapita na damu ya Yesu, tunafuta hayo mashauri yao Bwana. Tunasema mashauri yao hayatakuwa Bwana, maneno yao hayatasimama Bwana. Tunayafuta kwa damu na moto wa Roho Mtakatifu, tukiamini Bwana Yesu uko pamoja nasi sana majira haya Bwana. Kila maneno yaliyosimama kinyume nawe Bwana, tunayafuta kwa damu na moto wa Roho Mtakatifu, tukiamini Yesu sana majira haya Bwana. Hakuna mauti itakayotajwa kwa kila mmoja aliyofika mahali hapa Bwana. Tazama, wameacha vyote Mungu mfalme wa amani, wakakimbilia kwako Baba, maana unajua kwako kuna uzima, maana unajua kwako kuna uponyaji Baba. Tazama Mungu mfalme wa amani, kila aliyofika mahali hapa Bwana anaamini wewe unaweza yote Bwana. Mauti haitatajwa kwao Bwana, umaskini hautatajwa kwao mfalme wa amani, fedheha, balaa, mikosi haitatajwa kwao. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tena tumshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi, maana ametenda na zaidi ya kutenda. Haleluya, wateule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi mshukuru Mungu kwa maneno machache ya kwamba Mungu ametenda na zaidi ya kutenda. Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Nyosha mikono yako juu, mshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa Nazareti alo hai, tunasema asante Jehova Ire, maana umetenda na zaidi ya kutenda. Pokea sifa, heshima, adhama, matukuzo, vyote ni vya kwako Baba. Asante mfalme wa amani, asante Mungu wa miungu, maana Mungu hatutarudi kama tulivyokuja Bwana, maana tunaenda kurudi na uzima. Asante Jehova Ire, asante Mungu wa Isaka na Yakobo, maana wewe ni mkuu Bwana, hujawahi kutuacha tukaibika. Asante Baba, pokea sifa za mioyo yetu Baba, pokea sifa za watoto wako hawa Mungu mfalme wa amani. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Basi tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu mfalme wa amani, Mungu ketie kiti cha juu mahali palipoinuka, tunasema asante Jehova Ire hata kwa ajili ya sana majira haya Bwana, ambao umetulisha na kutunywesha watoto wako wa kiume na wa kike Bwana. Tazama Mungu, umesema yako mashauri yaliyofanyika kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili hata ya huduma zetu, Mungu mfalme wa amani. Lakini sana majira haya Bwana, kila alofika mahali hapa Bwana, unaenda kutengua mashauri yao Bwana, unaenda kutengua mipango yao mibaya.
Iliyopangwa kwa ajili ya familia zao Bwana, hata kwa ajili ya kazi yako, kazi zao Mungu mfalme wa amani. Yamkini wako waliopandishwa cheo, lakini Mungu shetani ameshasimama wakasema ya kwamba mtu huyu hatapandishwa cheo. Wako wanafunzi Mungu mfalme wa amani waliofaulu, lakini shetani amenyoosha mkono akasema ya kwamba watoto hao hawatafaulu. Lakini sana majira haya Mungu unaenda kubatilisha maneno yao, Mungu unaenda kubatilisha mashauri yao. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na wote tumshangilie tena Mungu kwa vigelegele na makofi. Haleluya, watu wa